Naona umekuja na kijana ana nguvu nyingi sana. Umefuata nini?
Ni kweli ana nguvu kubwa sana, lakini hizo nguvu zake hawezi kuzitumia.
Ni kama wako bwina.
Nyosha mikono.
Inaonekana ana nguvu hizi. Ndio. Imonge aliimba yingi ya maisha gake.
Anasema kwamba una nguvu za aina mbili. Moja ni nguvu ya simba, nyingine ni ngao ya maisha. Hiyo nguvu ya simba mimi naifahamu, lakini hii ngao ya maisha siifahamu.
Nguvu ya maisha gaki iweza kukulinda wewe ukavi kutali na uhavi wowowa ula. Uhavi wowowa ula. Mundu gena kukukoma we kutali uiweza kupinga.
Anasema kwamba ngao ya maisha inaweza kuzuia uchawi wowote ule wa kutumwa au wa kutupwa mtu ukiwa mbali. Sasa tunaweza kumsaidia vipi ili aweze kutumia nguvu zake?
Huyu lazima pamsimikaye. Timsimikaye.
Usijali, utakuwa sawa.
Mtukufu Chifu, mbona imekuwa ghafla sana? Alafu unajua fika kama mimi ni mjamzito. Mume wangu, mbona sielewi?
Sakwa, unatakiwa urudi kwenye himaya anakoishi baba yako. Hujanisikia? Hivi sasa inatakiwa wewe urudi kwenye himaya anakoishi baba yako, sio hapa. Sikutaki hata kukuona. Uchafu wote uliofanya na mlinzi wako, mume wako huyu ameniambia yote. Hapa Ushukuru sana hicho kiumbe kilichokuwa tumboni. Bila hicho kiumbe, kwa uchafu uliofanya na mlinzi wako, saizi nishakukata kichwa. Saizi nishakukata kichwa kama nilivyomkata huyu mpuzi mwenzio. Bila kuchelewa nataka utoke.
Chifu wangu na mume wangu, naomba mnisamee. Najutia sana makosa yangu na niko tayari kuondoka.
Toka katika hii himaya, chafu mkubwa wewe. Hebu naomba msindikize alafu rudi sasa hivi. Msindikize, na wasiwasi wa msindikize alafu rudi.
Hawa, nashukuru sana kwa kila kitu unachofanya kwa ajili yangu. Maisha yangu yamejaa furaha kwa kuwa na wewe. Kila siku naishi kwa furaha na shukrani kwa kuwa na wewe. Na wewe ni zawadi kubwa sana maishani mwangu. Kama ungekuwa mbali na mimi, maisha yangu yangekuwa ya giza. Hawa, asante sana kwa kuwa mwanga maishani mwangu.
Nikwambie kitu Mputo.
Niambie, ila naomba usiubue moyo wangu.
Nakupenda kwa moyo wangu wote. Na upendo huu hauwezi kupimika kwa maneno. Wewe ni sehemu ya roho yangu Mputo. Kila dakika ninapokuwa na wewe najiona maisha yangu yamejaa na maana. Upendo wangu kwako hauna kikomo. Hakuna neno linaloweza kueleza jinsi ninavyokupenda. Ni hisia ya dhati kutoka ndani ya moyo wangu Mputo. Wewe si unanipenda? Mputo, mbona haujibu chochote? Au hunipendi?
Hapana, nimekuwa kimya nikifikiria ni namna gani ninavyokupenda na asilimia ngapi ninazokupenda. Ngoja nikwambie kitu Hawa, ninajivunia kuwa na wewe katika maisha yangu. Kila siku naona jinsi nilivyo bora, na sio peke yangu, kwa sababu ya wewe. Unanifanya nipende kuwa bora, na sidhani kama ningefika hapa nilipo bila.
Bila ya wewe Hawa. Wewe ni hamasa yangu ya mapenzi. Hawa, nahitaji niingie katika himaya. Tunaweza tukaenda wote?
Hapana, mimi nahitaji kwenda kwa Bituli ili nikaandae maandalizi yako.
Uzuri siadisiwi nayaona, nayaona kwa macho nayaona, siadisiwi nayaona, nayaona. Uzuri siadisiwi nayaona, nayaona kwa macho nayaona, siadisiwi nayaona, nayaona.
Heshima juu yako mama.
Na kwako pia mwanangu.
Mama, uliniambia kwamba hautoenda sehemu yoyote leo, na ndio maana ukanituma nipeleke hii pombe kwenye baraza la wazee. Vipi, kwema?
Ni kwema, ila chifu ameniita, ameniambia ana mazungumzo muhimu na mimi.
Ni mazungumzo gani hayo? Kwa sababu namjua chifu vizuri, ana roho mbaya sana, asije akakugusa wala kukuzuru. Nitamfanya kitu kibaya, ama zake ama zangu.
Hapana mwanangu, ana mazungumzo mazuri tu na mimi. Kuwa na amani, nenda nyumbani, nimekuandalia kifungua kinywa.
Sawa, lakini unapaswa kuwa makini sana. Nikutakia safari njema.
Unadhani ni salama huko ninakoenda?
Hofu kwako. Ninachokihofia usije kumwambia chifu wa Mputo ni mwanae.
Lakini naogopa.
Sawa, ila kuwa makini sana kwa chifu unapokwenda.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe unafuata nini kwenye himaya ya chifu? Eh? Aliyakuwa baba yako wewe ameshakutoa muda mrefu kwenye mkorongo. Eh? Sinakuuliza.
Oh, Kibeku, umesahau maagizo aliyoniachia mama yangu? Hmm? Nimefurahika sana na utabiri uliotabiri juu ya Mputo. Umeutabiri vizuri sana. Nimekuja tu kumsalimia chifu.
Sikiliza nikwambie kitu. Sawa? Utabiri ni utabiri mimi mwenyewe. Hakuna mtu yote anaweza kuupindua. Sasa basi, wacha nikukaribishe kwenye himaya yangu.
Hiyo ndio akili yako ilikoishia. Una mawazo finyu sana wewe. Asante kwa kunikaribisha.
Yule mfalme sasa anatoa amri watu mimi wanikamate na ninyongwe mpaka nife.
Ndiyo chifu wangu, lazima utoe kafara.
Lakini sasa mimi nimekataza uchawi.
Kinachompa maumivu binadamu ni macho pamoja na moyo.